Kama wewe unasema hapa mimi nikipata hata 40 natosha kwa sababu nitaenda kufanya kitu kingine, utashindwa huko. Sema mimi sina kitu kingine cha kufanya na sina kazi nyingine, lazima nitoke na 100 kwa 100 katika kila somo. Kwa hiyo zipo meli za kuchoma, uvivu, kushangilia sana wakati wewe unaacha kusoma. Hizo ni meli lazima zipigwe moto. Lazima zipigwe moto. Lazima marafiki ambao hawana msaada uwapige chini. Hizo ni meli lazima zichomwe moto. Nafikiri mnanielewa kwamba binadamu hufanya bidii kwa anapoona anaokoa maisha yake. Ndio maana wale askari 600 walipigana kwa nguvu zao zote. Kumbuka ile nchi walioiendea ilikuwa na askari wengi. Leo nimekuja kukwambia, hata kama watu wamekuweka stika mgongoni, hata kama watu wamesema hauwezi, hata kama wanasema hauna akili, wadhibitishie kwamba they are wrong. Thank you. Prove them wrong. Hapa duniani nakwambia tena, watu watakwambia hawezi. Na wakati fulani sisi tunasikilizaga watu wengi katika maisha yetu, hatusikilizi mioyo yetu, hatusikilizi uwezo wetu, hatumsikilizi jamaa moja anaitwa mimi ndani yetu. Kwa hiyo ni la kwanza, uwe unajua watakutia majina mengi sana mgongoni, achana nao. Wewe una ndoto gani? Wewe una maono gani? Wewe unaona nini mbele yako? Hicho kifuate. La pili, hebu tuseme ukweli jamani. Hivi yule kijana aliyebandikwa stika alikuwa na rafiki darasani kweli? Hebu tuseme ukweli. Alikuwa naye kweli? Kwa sababu kama angalikuwa naye yule rafiki wa kweli, rafiki wa damu, rafiki ambaye anaumia, ndugu mtazamaji na wanafunzi wa The Big School Sta Maria Salome Secondary School, nakwambia hivi, asingevumilia mwenzao kupata aibu mbele ya wanafunzi wenzake. Uongo kweli eh? Yes, haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo uwe unafahamu, inawezekana unao marafiki wa kusalimiana habari ya asubuhi, mwanangu ujambo, mwanangu, lakini hao sio marafiki ambao kwao ukipata shida watakusaidia.